Siku ya leo tumepata ugeni mkubwa hapa kiwandani kwetu, lakini tumepata ugeni kutoka Bongo Records na wasanii wengi wamekuja hapa wakiongozwa na ndugu yetu P-Funk Majani ambaye ndio CEO wa kampuni hiyo. Lakini sisi kwanza tuwakaribishe wasanii wote kwa listi yao ambao wamekuja Babati. Sisi watu wa Babati ni watu wakarimu, especially Mati Super Brands Limited. Niwahakikishie kwa hizi siku ambazo mtakuwa hapa, mtakula, mtakunywa na mtalala vizuri kabisa na mtaondoka na kumbukumbu nzuri. Lakini hapa tunakwenda kuanza kufungua ukurasa mpya wa maisha yetu tena mengine. Kwa nini nasema hivyo? Tumekaa na P-Funk, tumezungumza mambo mengi kuhusu development na kurudisha mziki wetu ule ambao ulikuwa unaonekana kwa namna fulani kama unataka kupotea. Lakini tuna wasanii wengi ambao watu wengi sana wanawamisi, hawawaoni, hawawapati, hawafanyaji, lakini tunatafuta namna ya kuhakikisha kwamba wanakwenda live tena na kurudi kwenye game kama ilivyokuwa mwanzo. Nimefurahi sana leo hapa nimemuona Nature live, nimeshikana naye mkono na wasanii wengine. Ile ni jambo kubwa sana limeenda kutokea kwenye mji wetu. Kwa hiyo tunategemea P-Funk atakuwa msemaji mkubwa kwa siku ya leo. Atawaeleza mengi na ni kwa nini tumekutana hapa na mengi sana ambayo yatakwenda kutokea mbele. Lakini karibuni sana.
Kwanza ningependa sana kumshukuru mkurugenzi David Mlokos pamoja na timu nzima ya Mati Group. Ningependa pia kuwashukuru ndugu zangu ambao ni familia kabisa, wasanii wote ambao wameweza kujumuika na sisi hapa leo. Uwepo wenu ni kitu kikubwa, ni kitu cha kihistoria kwa siku ya leo. Asanteni sana kwa kufika. Ningependa pia kumshukuru ndugu yangu Boskaz, Bwana Jmo Juma Mchaupanga, Bwana Saidi Juma Ali Kasim, Juma Nature almaarufu kama Juma Nature, ndio rasmi leo hii tunawapa ule ubalozi, tunavisha tagi za product Tanzanite Vodka, ataiwakilisha Bwana Juma Mohamed Mchopanga ambao almaarufu Jmo, na Strong itakuwa inawakilishwa na Juma Ali Kasim Juma Nature. Na kuambia pia kwamba mimi mwenyewe nimeteuliwa kuwa balozi wa Royal Gin ambao ni product mpya ya Tanzanite. Royal Gin ya kwanza ni vodka ilitokaga, sasa hivi tuna kitu kipya ambacho kinaitwa Royal Gin. Tutaiwakilisha hiyo vizuri. Na kwa kifupi ni kwamba umemsikia bosi hapa David Mlokos kwamba tunataka kurudisha heshima ya kizazi chetu ambacho tulikuja nacho sisi cha mziki, kwa namna ya kuweza kufanya branding na matamasha na matangazo na ubalozi, social media campaign, awareness, vitu vingi mno vitakuja. Tunaahidi tutazunguka taifa na hata taifa za karibu, mfano kama Kongo itafika wakati, na hisi pia Rwanda pia, sehemu ambapo pote bidhaa za Mati Group zinapatikana. Kwa ufupi, tuwe na attention na alert kwa vitu vikubwa vitakuja, na mkizingatia haijawahi kutokea orodha wa wasanii kama hawa kuwepo kwenye show moja kwa muda mrefu sana, na sidhani kama itakuja kutokea tena. Tuichukulie hili jambo kwa serious wote, wapenzi wa mziki, wapenzi wa vinywaji, hii ni kitu cha kusherekea kwa kweli. Mimi mwenyewe hapa nikiwaangalia hapa, moyo wangu nasisimka kwa sababu naona kama the old times are back here. You know, and we're building a future. Tunajenga historia, tunajenga future ya mbele hapa. Na ningependa sana kuwashukuru wote. Siku ya leo tutasign rasmi mkataba wa Mati Group katika Mati Group na Bongo Records kuweza kuanzisha hii partnership yetu ya masoko, umoja wetu wa kusaidia kampuni ya Mati Brand na Mati Brand kusaidia kampuni yetu ya Bongo Records to work together na kujikuza brand zetu zote zikue kwa pamoja. Asanteni, nashukuru.
Ni wasanii wangapi ambao wamejumuishwa?
Hadi hapa kama sijakosea, tuko kama wasanii 20 na hapa, na kuna wengine wataongezeka. Na pia ningependa kusema apart from hawa tuliowateua ambao wako mbele, hawa wote ni mabalozi wa bidhaa za Mati Group.
Pengine tungependa kufahamu kama hii.
Ndio. So Jina rasmi la campaign kutakuwa na majina tofauti. Upande wa matamasha yatakuja kujulikana, aina ya tour itafanyika. Upande wa matangazo na campaign za social media, hilo pia mtakuja kufahamu siku za mbele. Leo hii ni rasmi kusaini mkataba wetu, kutambulisha wasanii wetu. Vingine vitakuja kwa mbele, siku za mbele.
Ni mkataba wa muda gani pengine mliosaini?
Huo unajua sipendagi kusema muda kwa sababu mi naangalia lengo kwamba tusiwaangushe upande wa Mati Group na Mati Group isituangushe sisi, tuwe na partnership wa muda mrefu. Ni aina ya burudani ya kipekee, ni namna tutavyo approach haya matamasha, haya masuala ya masoko, matangazo na vitu. Tunatumia sana ubunifu safari hii. Tunataka kuwapa Watanzania experience mpya, huku wakija kwenye tamasha wataenjoy burudani za ajabu za kipekee, lakini huku wataburudika bidhaa zetu pia wakiwa na enjoy vinywaji vyetu.
Ukiachana na matamasha, pengine kuna kazi mpya ambazo mtatambulisha kwa wasanii hao ambao
Ndio. Ndio, na ndio tena swali zuri sana. Muda sio mrefu uliopita tulikuwa naongea na kiongozi mkurugenzi David Mlokos, ombi lake aliomba, ananiambia kabisa, bwana kijana P, hapa vijana wetu wanatakiwa wafanye baadhi ya nyimbo. Tunataka hatuwezi kuwapata hawa kidogo wakajumuika wakafanya na nyimbo pia. So vitu kama hivyo vitakuja, ni ideas zitaendelea kuja, sio kwamba rasmi kilichoandikwa kwenye mkataba kitaishia hapo. Pia kutakuwa na vitu vingine, activities zitaongezeka. Unajua ubunifu sio kwamba unaweza ukatokea pale pale, kuna vitu mbele ya safari mnaanza kuviongezea. Moja cha kuzingatia, hawa ni watu wa kuheshimu sana, hawa wote waliokaa humu. Hawa watu mashabiki wao wakubwa ni wale tunaita spenders, ule umati ambao una hela sasa hivi, sio vijana wa chuo, sio na lazima wapewe heshima zao, kwa sababu ukiangalia bungeni, ukiangalia maofisi, wakurugenzi, wafanyakazi wengi ni watu ambao wamekuwa na mziki wao, hawa consumers wa bidhaa kama hizi, umenielewa? Lakini pia hawa watu, kumbuka hata generation za vijana ambao wako chuo, wazazi wao walikuwa na huu mziki, na wewe utotoni mziki ambao wazazi wako wanausikiza na wewe unakuinfluence pia. Hauwezi kuniambia vijana hawaelewi mziki wao. Katika lengo letu moja ni kwamba tunapoenda kufanya matamasha pia kutakuwa na fursa kwa wasanii wa eneo la pale kuweza kufanya kama ka talent show. So mimi binafsi nitakuwepo pamoja na judges wengine. Tulitaka tuteue wasanii wa kila mkoa, vile vipaji vikubwa vya mikoani, ili tuwape na wao nafasi ya kuweza kurekodi, nafasi pia ya kuweza kushoot video, vitu kama hivyo. So ni lengo letu. Kwa unajua saa zingine mziki sasa hivi kuna mtandawazi wa internet, na zamani unajua milango ilikuwa imefungwa tu, unanunua kanda au CD. Sasa hivi unapata chochote. So tusikemee sana hilo swala. Ni swala la sisi kuweza kurudisha tu burudani nzuri ya Bongo Flava, tujaribu kurudisha mashabiki wetu kuna ile ladha ya Bongo Flava. Nadhani hilo ndio liwe swala, kwa sababu ushindani ni mkubwa kimataifa, hauwezi kukwepa mapiano, hauwezi kukwepa Afrobeat. Sasa hilo ni swali zuri sana na nitakuwa mchoyo mno nikikaa nikiwa naongea mimi tu. So ningependa sana labda nimkaribishe Bwana Juma Chopanga, Bwana Jmo,